ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. يا معشر المسلمين، الأول أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kwa hakika ndugu zangu, wamefaulu ndugu zetu ama wenzetu wale ambao wameipa mgongo dunia, wameipa mgongo dunia na wakaipatia uso akhira yao. Kwani ndugu zangu, tukizungumza hivi, maana yake ni kwamba hayo yote tunayoona katika ardhi, kumiliki majumba, kumiliki magari, kuwa na kazi nzuri, watoto kusoma skuli ya fahari, skuli za hali ya juu, wake zetu wakawa wanalala mahali pazuri, kitanda kizito na matarasi yake nzuri, watu wakawa wanakula vyakula vizuri vizuri, wanatembea katika ardhi, labda mtu mwenyewe akawa amemiliki gari lake mwenyewe binafsi, huyu akawa hapandi gari za abiria, amemiliki kipando chake yeye mwenyewe binafsi, na mengine mengi tunayoona. Ndugu zangu, haya yote hayaitwi mafanikio, haya hayaitwi mafanikio. Watu wakakaa wakadanganyana, ukasikia watu wanasema bwana, ndugu yetu fulani bwana, yule ashafanikiwa, amshafanikiwa, yule anaishi katika nyumba yake mwenyewe binafsi, halipi rent, na pia yuko na nyumba nyingine tatu nne amekodisha wapangaji, yule bwana ashafanikiwa. Ndugu zangu, haya si mafanikio, haya sio mafanikio, haya yanaitwa maendeleo, lakini si mafanikio. Ndugu zangu, mafanikio ni mtu kufa salama, akawa halaumiwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani akasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazalu alaihimul malaika, mpaka mwisho wa aya. Anasema hakika wale ambao wamesema sisi Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akasema thumma istaqamu, kisha wakalingana katika msimamo. Yani kulingana katika msimamo, ndugu zangu, maana yake ni watu kuyaangalia vizuri maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ukaangalia na makatazo, mambo yanambughudhu Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo humpelekea Muislamu akaingia katika laana. Mwanamume Muislamu na mwanamke Muislamu akaangalia vizuri mambo ambayo yatamweka mbali na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa huyu ndiye aliyefanikiwa ndugu zangu, huyu ndiye aliyefanikiwa ndugu zangu. Haingii akilini mimi na wewe tuwe tunaswali swala tano alafu kisha wake zetu ni matariku sala. Haya mambo hayaingii akilini ndugu zangu. Wake zetu wanaswali vipindi fulani, vipindi fulani hawaswali tena, especially ukiangalia kwa makini wale ambao tunarauka makazini, ukirudi nyumbani ni jioni, anaswali baadhi ya vipindi, vipindi vingine haswali. Vipindi anavyoswali vile vipindi ambavyo wewe uko nyumbani, lakini kama umetoka huko nyumbani wewe ushaumia. Sasa huyu atakuwa ni mwanamke wa sampuli gani?
Na ni nani kati ya huyu mwanamke na mume wake atakayekuwa amefeli kwanza? Ni nani kufeli wa kwanza? Ni yupi aliyefeli wa kwanza? Ndugu zangu, haya ni mambo ambayo mpaka tuyaangalie kwa makini, otherwise tutakwenda kuingia katika moto wa Jahannam pamoja na swala zetu, tutakuja kuingia motoni pamoja na swala zetu. Ndugu zangu, bila kwenda mbali huko kuhusu mafanikio na maendeleo, mafanikio ni mtu kwa Muislamu akisawasawa akafa salama, na tutakuja kuangalia mbele mbele huko kwenye hutuba ni yupi Muislamu tutakayemuona amekufa salama, tutamjua vipi? Ndugu zangu, leo nimeona tuzungumzie kwa muktasari, tuuguse taratibu mlango wa mauti kwa muktasari. Mlango wa mauti tuuangalie ni vipi Muislamu mwanamume na mwanamke anatekana afe vipi? Vipi Muislamu ataipata husnul khatima? Vipi Muislamu atakufa vizuri? Kifo cha sampuli gani tukukiona, ndugu zangu, tunabashiri tunasema huyu hatujui tena huko mbele mbele, lakini bishara zake tunazoziona huyu bwana huenda kawa ni kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi inakuwa? Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ashatoa hizi habari akasema, kullu nafsin dha'iqatul maut, anasema kila nafsi itaonja mauti. Thumma ilaina turjaun, Allah anasema kisha kwetu nyote mtarudi, mtarudi kwetu kama mlivyotoka katika matumbo ya mama zenu mmoja mmoja, na mtarudi kwetu mmoja mmoja. Ndugu zangu, suala la mauti alivyolizungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba namna gani walivyomsikia Mtume sallam akiyasifu mauti kwa uchungu wake, mpaka sera natuambia kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba anasema tunamsikia Mtume sallam anazungumza, anasema innal mauta ni sakarat, anasema hakika kutoka roho ni uchungu. Mtoto wake Fatuma binti Rasulillah akiwa yuko pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakata roho, anafariki, amepakatwa na mama Aisha. Namna gani kichwa chake, maswahaba anasema kilivyokuwa kinatoa kijasho chembamba, kinatoa kijasho chembamba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ambaye shahada yake haiwezi kukamilika atakaposema shahadu an la ilaha illa Allah mpaka kamilisha na nini, wa shahadu anna Muhammadur Rasulullah, ndipo shahada yake inapokamilika. Sasa huyu Muhammad ambaye ni Rasulullah, hali yake ya kufa ilikuwa sampuli hii. Maneno yake ya mwisho katika kufa kwake anazungumza hivi, maswahaba akimsikia. Je, mimi na wewe ndugu zangu, hali gani itakwenda kuwa siku yetu ikifika? Ndugu zangu, hali gani itakwenda kuwa? Leo watu wanakaa katika mabaraza na katika mabenchi, katika uji na viazi karai, sehemu za uji wa jioni jioni ule na viazi karai, watu wanadanganyana, watu wana pakiti za migokaa mikononi, watu wanadanganyana, wanaambiana bana, bro bana, usiambiwe bana, kuzaliwa ni siku moja na kufa ni siku moja. Hivi ndivyo tunavyodanganyana. Amejisahau ya kwamba kufa huko kwa siku moja, siku yake ikifika kutakuwa ni kufa kwa sampuli gani? Ndugu zangu, hatukatai kila mtu atakufa, na kama ni kubaki angebaki Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo angebaki. Lakini yuko wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maswahaba wote waliopigana vita na Mtume sallallahu alaihi wasallam wako wapi? Wao katika matumbo ya ardhi sahihi. Hasa kufa si tatizo, kufa kila mtu atakufa, lakini tatizo lililoko ni kwamba utakufa vipi? Mwisho wako utakuwa ni mwisho wa sampuli gani? Ndio swali lililopo. Na tukumbuke ya kwamba jambo hili ndugu zangu halichagui kijana wala halichagui mzee, halichagui mtu ambaye yuko matumboni amezaliwa leo anafariki leo, halichagui kijana ambaye hajaoa. Hili jambo ndugu zangu halichagui msichana, binti, mwanamwali ambaye hajaolewa, haijalishi. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, kama ingekuwa ni mtu wa kumuonea mtu haya, Allah subhanahu wa ta'ala angemuonea haya mwanamke anajifungua, angemuonea haya. Lakini angalia namna gani mwanamke anajifungua leo, mwanamke unasikia amefariki katika kuzaa kwake na mtoto amebaki, na mtoto amebaki.
Hii yote ndugu zangu ni utendakazi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala Allah subhanahu wa ta'ala ndugu zangu haulizwi maswali, haulizwi maswali. Faalu lima yurid, Allah subhanahu wa ta'ala anafanya analotaka. Kwa hivyo ndugu zangu, hii si masala ya mtu kusema bwana, mimi sijaoa kwa hivyo mimi sifi sasa, au mimi nishaoa lakini mtoto sijapata, sifi mpaka nipate watoto. Na yule ambaye ashapata watoto anasema mimi sifi leo mpaka niozeshe, nijukuu, niwaone mabibi za watoto wangu, niwaone. Sasa huyu naye pia anakaa anasubiri, anasema nafsi inamwambia uose na wasiwasi, hujaozesha mpaka uozeshe ndio ufe. Sasa ndugu zangu, hizi ndizo mizani ambazo tuko nazo, ndizo mizani ambazo tuko nazo. Na ndugu zangu, haya mambo yanakuja tofauti, kinyume kabisa, yanakuja in different way kabisa, vile unavyofikiria wewe inakuja tofauti, inakuja tofauti. Ndugu zangu, kifo, mauti, ndugu zangu, alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ingekuwa mtu anakaa na kufikiria siku yake ya mwisho ya kuondoka duniani, ndugu zangu, huu upuzi wote tunaofanya wote hatungefanya. Ingekuwa mtu hana temu ya kupoteza, lakini upuzi wote tunaofanya, mambo yote ya ujinga tunayofanya, kujisahau na kujisahau, ni kwa sababu mtu amesahau kwamba kuna siku atakuja kuingia kaburini. Hadithi ya Jabir bin Abdullah anasimulia, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, suila nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallam aliulizwa na baadhi ya masahaba wenzetu, akaulizwa Mtume sallam, ya Rasulullah, Mtume wa Allah, ni nani katika sisi tunaweza kumhesabu ndio mtu mwenye akili kutushinda sote? Ni nani katika sisi tunaweza kumhesabu ni mtu mwenye akili kutushinda? Sikiliza jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowajibu masahaba. Anawaambia masahaba, mwenye akili zaidi kuliko nyinyi nyote ni yule ambaye anayafikiria mauti kwa wingi. Yani kila akikaa yeye anafikiria siku yangu ya kuondoka duniani itakuwaje. Huyo ndio mwenye akili kuliko nyinyi nyote. Kwa nini Mtume sallam asiseme mwenye akili zaidi ni yule aliyekusanya mali nyingi? Kwa nini Mtume sallam asiseme mwenye akili zaidi ni yule mwenye kazi ya mshahara mkubwa? Kwa nini Mtume sallam asiseme mwenye akili nyingi na mwenye akili zaidi ni yule aliyemiliki maploti na manyumba? Kwa nini Mtume aseme hivyo? Anasema mwenye akili kuliko nyote ni yule ambaye kila akikaa anafikiria mauti, kila akikaa anafikiria mauti. Na tunaona practically mambo gani, jinsi mauti yanavyotembea, namna gani watu wanavyokwenda maziarani kuwazika ndugu zetu, practically tukiona kila mtu anajionea mwenyewe. Sasa Mtume anawaambia maswahaba, yule anayekaa akafikiria sana siku yangu ya kuondoka duniani itakuwaje, huyo ndiye mwenye akili kuliko nyinyi nyote. Huyo ndiye mwenye akili kuliko nyinyi nyote. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu wa sampuli hii wakati wote huwa anajiandaa. Naam, wakati wote huwa anajiandaa, anajifanyia maandalizi, kwa sababu ndugu zangu, hii ni safari ambayo kila mtu atasafiri, lakini date, siku, time, mahali gani ataondokea hakuna anayejua, hakuna anayejua. Wewe usione umezaliwa Vikwatani, umeoa Vikwatani, umepata watoto Vikwatani, umejenga Vikwatani, ukafikiria utakufa Vikwatani, uzikwe Vikwatani. Ndugu yangu, hiyo kitu kwenye akili yako ondoa, ondoa. Nafsi haijui itakufa wapi, haijui. Nafsi haijui itakufa wapi. Wangapi ndugu zangu katika sisi mtu amefariki mpaka mke wake mwenyewe aliyemuoa kisheria, mke wake akakosa kuiona maiti ya mume wake? Wangapi? Mume akazikwa huko, yeye anajualo, simu tu inapigwa, mzee tushamzika, mwanamke anaanza ibada ya ida. Wangapi tunawajua? Wangapi? Wengi. Sasa kwa hivyo ndugu zangu, hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka pazia ya hali ya juu, hakuna anayejua. Hata uwe msomi kiasi gani, uwe na PhD, uwe na degree, uwe na diploma, uwe na nini, huwezi kujua. Kwa hivyo sote ndugu zangu, pamoja na mimi mwenyewe, kila mtu ana tiketi yake ya kusafiri, kila mtu yuko na yake. Lakini tiketi hiyo ndugu zangu, siri yake iliyoko ni kwamba date haikuandikwa date, time haikuandikwa time, Mahali gani utasafiria, haikuandikwa. Hiyo ni siri yake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayejua. Sasa ndugu zangu, kwa kuwa mtu hajui lini ataondoka katika mgongo huu wa ardhi, ndugu zangu, basi mtu asifanye kiburi, mtu asiwe na kiburi. Mtu akiambiwa haki asikie, mtu akiambiwa hii ni bid'a asikie, mtu akiambiwa huu ni ushirikina asikie. Mzee mtu mzima amebobea katika zinaa na uzinifu, amesahau kuna siku atakuja kufa, amesahau. Na wala Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, huwa hana haraka na mja wake. Allah, hii ndio sunna yake, hana haraka na mja wake, hana haraka. Bali hata yule anayezidi na kupambana na kwenda deep katika maasia na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ukiangalia vizuri utakuta huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala anampa umri mrefu kabisa, anampa umri mrefu. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala anamwangalia, lakini anajua iko siku moja atakuja kukutia mkononi, siku moja iko. Sasa haya ndugu zangu ni katika mambo ambayo lazima kila tukikaa mtu afikirie, kuna siku moja mimi na wewe tutakuja kafiniwa. Ulikuwa ukioga mwenyewe na shawa, lakini utakuja kuosha kwa makopo. Watu wameshika makopo ndio wanakosha, ndio wanakosha. Ndugu zangu, malaika wa mauti aliyopewa hii kazi ya kutoa roho zetu, ndugu zangu, huyu ni malaika ambaye anakwenda katika nyumba zetu na anaingia katika nyumba zetu bila hodi, anaingia bila hodi. Na vipi mtu atajiliwa na malakul mauti hali ya kuwa malakul mauti yuko mpole kwake, yuko mpole kwake? Ndugu zangu, vipi itakuwa malakul mauti atakuja mkuwa mpole kwako siku ya kutoa roho yako? Itakuwaje kwaje? Utamwambia nini? Ni mambo gani ambayo utakuwa uko nayo wewe mpaka yamfanye malakul mauti aje kwako hali ya kuwa ni mpole? Mambo gani utakuwa nayo? Silaha gani utakokuwa nayo itakayompoza malakul mauti? Akishafika pale anachukua roho yako hali kuwa kwa upole. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala maneno haya ndio akazungumza katika aya tuliyosoma nyuma, anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale ambao wamesema Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqamu, kisha ukalingana katika msimamo, tatanazalu alaihimul malaika, asema siku ya kufa kwao, siku ya kufa kwao hawa watu, malaika wa mauti atakwenda kuwajilia hali ya kuwa ni mpole. Anamwambia nini? Anamwambia la takhafu wala tahzani. Leo usiogope, wala tahzani, wala usihuzunike, wala usihuzunike. Ndugu zangu, fikiri hii ni kazi ya mchezo. Kiumbe cha kutoa roho kimekuja, alafu yeye akwambie wewe ya kwamba la takhafu wala tahzani. Ndugu zangu, hapa kuna kazi kubwa, hapa kuna kazi kubwa. Angalia siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam alivyokuwa amekwenda kumkagua ama kwenda kumsalimia ama kwenda kumjulia hali mmoja katika maswahaba zake. Hapa nataka tuwe makini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekwenda kumzuru mmoja katika maswahaba wake ambao alikuwa anaugua maradhi mazito, alipopata habari Mtume sallam ya kwamba huyu bwana amezidiwa na hali yake si nzuri, Mtume sallam akaweka azma ya kwenda kumwamkua. Riwaya inasema, hadithi inasema, alipotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda nyumbani kwa yule sahaba, akatembea akatembea, alipofika mlangoni kwa yule sahaba, alipofika mlangoni kwa yule sahaba ndio anataka kugonga hodi aingie. Akija akitupa macho ndani pale sebuleni, anamuona Malakul Maut amesimama upande wa kitanda cha yule sahaba. Mtume sallam akasema, nishachelewa, nimechelewa. Yani amechelewa nini maana yake? Amechelewa kwa sababu kuna mambo ambayo alikuwa ayafanye Mtume sallam kwa yule sahaba kabla roho yake haijachukuliwa. Naam. Sasa akifika anamuona Malakul Maut amesimama katika upande mmoja wa ile godoro ya yule sahaba. Mtume alipoingia akamtolea salamu Malakul Maut, akamwambia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malakul Maut akajibu salamu, akamwambia wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Rasulullah. Mtume sallam akamwambia, Malakul Maut akamwambia, Malakul Maut, mjumbe wa mauti, na kuomba tafadhali, na kuomba kuwa mpole kwa mfuasi wangu huyu. Najua umekuja kuchukua amana, najua kazi yako umekuja kuchukua amana, lakini nakuomba kuwa mpole kwa mfuasi wangu huyu, taratibu.
Kuwa baridi kwake. Sikiliza maneno gani Malakul Maut alimjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Malakul Maut akamjibu Mtume sallam akamwambia, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, hakika yangu mimi huwa mpole kwa kila muumini mcha Mungu, huwa mpole kwake. Kwa hivyo kwa hilo usiwe na wasiwasi kwa hilo. Ndugu zangu, hebu tuifikirieni situation vizuri. Hii situation hebu tuifikirieni, tutafakari kidogo. Uko katika sakarati al-mauti, watu wamezingira kitanda chako, hawajui wakusaidie vipi, hawajui. Huyo mke wako anayekupenda ukimpigia simu hani baby ni hajui atakusaidia vipi. Sisi tumekuja kuitwa kupashwa habari hapa msikitini, hali yako imekuwa ngumu, tumekuja nyumbani kwako, hatujui tutakusaidia vipi, hatujui. Kina mama, nafikiri kwa hili mnanisikiliza vizuri, na ni mengi tu katika majumba ambayo yamebomoka sasa hivi. Majumba yamekuwa ndara ndara kwa sababu ya akhlaki mbaya za wanawake. Hii imechangia ndugu zangu kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Hii ndio iliyosababisha mpaka Mtume sallam alipokuwa katika Isra wal Miraj, alipokuja alisema nini? Akawaambia wanawake, fanyeni wingi wa kutoa sadaka na kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika yangu mimi nimekwenda kuwapata nyinyi mko wengi sana katika moto wa Jahannam. Wanawake, watu wawe makini na hii risala, message hii watu ndio wakaifanyia kazi. Tumekuja nyumbani kwako kuja kukuzuru, kuja kukuangalia, kujulia hali yako. Tumekuja unakoroma, macho yametoka, mishipa ya shingo imekutoka, kijasho kinakutoka, kila mtu hajui atakusaidia vipi. Lakini Mtume amefika, ameingia katika nyumba yako, anampata Malakul Maut yuko pale. Ndio salama anamwambia Malakul Maut, na kuomba uwe mpole kwake huyu bwana. Ndugu zangu, hii ni raha iliyo. Malakul Maut anamwambia, anaambiwa na Mtume awe mpole kwako katika kutoa roho yako, awe mpole. Mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na Malakul Maut live, sio kwa simu au kwa message, live face to face. Ndugu zangu, hii ni situation ambayo ni lazima kila mtu aifikirie na kila mtu aangalie amali zake kwa upeo wa mbali. Kila mtu awe makini ndugu zangu, si masala mtu kufanya mchezo ndugu zangu, hususan kwa ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Muislamu amekuwa amezubaa mpaka na swali Ijumaa mpaka Ijumaa, kisha utarajia upate husnul khatima, upate mwisho mwema. Mwisho mwema ndugu yangu utaupata vipi kama kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa? Hii hali itakuwa vipi? Unaswali hapa Ijumaa vizuri, lakini baada ya kula kwenda pilau nyumbani, ukishamaliza watoa pesa yako mwenyewe uliotafuta kwa jasho lako, unampa mke wako kule mgokaa kwa Meru. Ndugu zangu, mambo gani haya? Hapa wamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ukitoka hapa unanunua mgoka. Sio tuelewana? Sasa hii hali ndugu zangu itakwenda kwa vipi? Mwisho mwema utapatikana vipi? Ndio sababu malasaf shadid unakuta watu wanakufa vifo vya ajabu ajabu kabisa. Wakati ule ndugu zangu, swahaba alikuwa akifariki wakati ule bila kutoa shahada, ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Lakini vile mambo yalivyogeuka yamekuwa vice versa. Saa hii mtu akifa akitoa shahada saa hii watu wanamshangaa. Watu wanamshangaa. Kwa nini? Kwa sababu ya hali zetu namna zilivyo. Ndugu zangu, tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali imekuwa kuwa mbaya ndugu zangu mpaka saa hii. Hakuna mtu anakaa chini akafikiria umri wake mbona umeisha. Leo ndugu zangu, nitatoa mfano ulio hai. Leo mtu akiharibikiwa na simu, hizi simu hizi, labda iharibike ama aibiwe simu, atakuwa mgonjwa zaidi ya mgonjwa karibu wiki nzima, karibu wiki nzima. Na kila mtu hapa msikitini atajua ya kama fulani ameibiwa simu msikitini. Mtaa mzima kila mtu atajua amepotelewa na simu, atatangaza mtaa mzima, nimeibiwa simu, napanda tuktuk simu yangu ikaanguka, sasa ni mteja sipatikani, mpaka nikarenew line. Yani hana raha. Lakini huyu huyu Muislamu huyu huyu hakuna hata siku moja alikaa chini akafikiria, Mimi sasa hii nishafikisha umri wa miaka 52 sasa hii. Ina maana miaka niliyoishi ni mingi, iliyobakia ni kidogo. Sasa ikiwa hii miaka iliyobakia ni kidogo, ni amali gani ambayo nimeitegemea? Lau nitaingia kaburini leo, na makaburi yako wazi, makaburi yetu sote yako wazi, anatusubiri tu mjuma mauti aje tukaingie basi. Sasa mtu hafikiri miaka 50 shaishi, pengine labda Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipangia miaka 60 ndio nitaishi. Sasa 60 minus 52 zimebaki ngapi? Imebaki miaka 8. Imebaki miaka 8. Sasa ni nani katika sisi ndugu zangu mtu ukaa akafikiria hili suala, akakaa akasikitika, akawa na hofu, akawa kama mgonjwa, yuaishi bila amani? Ni nani katika sisi? Lakini simu inaweza kumfanya Muislamu akawa na homa, akija hapa yuwaswali, akili yote wafikiria simu. Oh, alikuwa kuna picha za waifu ndani, nilikuwa nazisave ndani picha za watoto wangu. Subhanallah, subhanallah, simu. Lakini umri mtu hajiulizi. Mimi hivi ninavyoishi, lau nikifa kama leo, mzee wetu maarufu jirani yetu mzee Ismail, Allah mrehemu, amsamehe dhambi zake mahali alipo. Tumeona namna gani kitu mambo yake namna yalivyokuwa. Hasa sisi na mzee Ismail hakuna tofauti. Yule alikuwa anakula kama sisi, analala na mke wake kama sisi, anaswali kama sisi, anapiga mswaki kama sisi, anavaa nguo anakwenda zake kazini kama sisi. Lakini picha yake ilikuwa vipi? Alafu kila mtu alishangaa. Na mzee watu wengi walikosa kumzika kulingana nini? Ile fasta fasta yake namna ilivyokuwa. Ameletwa hapa, amefariki, siku ya pili ni mazishi. Khalas. Sasa haya ndugu zangu ni mambo na ni risala ambayo kila mtu mpaka kae chini akitafakari kila leo, kila leo. Ndio maana maswahaba wanasema, hadithi ya Jabir anasema alipoulizwa Mtume sallam, nani mwenye akili kuliko sisi sote hapa? Mtume hakutaja magorofa, hakutaja magari makubwa, anasema mwenye akili kuliko nyote ni yule ambaye kila akikaa anafikiria mauti. Huyo ndo mwenye akili kuliko nyinyi nyote. Sasa hii ni homework. Ni nani katika sisi hapa ndugu zangu anafikiria mauti kuliko simu yake? Anafikiria mauti kuliko mke wake? Anafikiria mauti kuliko kazi aliyomiliki? Anafikiria mauti kuliko uongozi wake alionao? Nani katika sisi? Hakuna. Kila mtu anafikiria maisha, anafikiria kushindana kununua simu kubwa, anafikiria kufanya hivi, kufungua biashara, lakini kuhusu homework yake kukaa kufikiria umri wake unamalizika, umri unaisha, nini tumefanya? Hakuna mtu anajiuliza swali, hakuna. Kila mtu yuko mbio. Inafikia ndugu zangu mpaka mtu anaswali faradhi ya swala ya Ijumaa hapa anamaliza, sunna ya baadia pia inamshinda, anatamani imamu apige salamu, afikiria viatu vyake viko wapi, ende zake. Alafu nataka husnul khatima. Ndugu zangu, kuna kazi kubwa, kuna kazi kubwa, kuna kivumbi, si mchezo ndugu zangu. Watu wamuogope vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho akhera. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah watanzur nafsun ma qaddamat lighadi, kila mtu aangalie ametanguliza nini. Mlango wa mauti ndugu zangu ni mlango mpana, na kutokea tuzungumze, hatujatoa kauli yoyote mwanachuoni wala hatujasherehesha aya tulizozisoma, hatujasherehesha aya yote, ni tafsiri fupi fupi tu. Na huu mlango wa mauti ndugu zangu ni mlango mpana. Wanazuoni wa tafsiri ya Qur'ani wameuzungumza huu mlango kwa lugha kunjufu, na hadithi za Mtume sallam zilizokuja kuzungumzia kuhusu habari ya mauti ni hadithi nyingi. Kina Imam Bukhari wamepokea, kina Muslim wamepokea, kina Tirmidhi wamepokea. Na huu mlango ndugu zangu kwa hutuba moja hauwezi kumalizika. Hii inataka takriban hutuba za mwezi mzima. Tunazungumza mauti peke yake, tunayachambua mauti peke yake. Lakini kwa machache tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wa qala aidan: wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka husnul khatima 'inda al-maut. Allahumma inna nas'aluka husnul khatima 'inda al-maut. Allahumma inna nas'aluka husnul khatima 'inda al-maut. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa aqimus salat.